Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa. By the way, bado yuko Marekani. Bado yuko huko Marekani kwa sababu tarehe 31 ana event ile ya Swahili Food and Nyama Choma. Swahili Food and Nyama Choma. Kuna event ambazo waga zinafanyika huko Marekani za Waafrika kutokea East Africa. Wanasema ni Swahili Food and Nyama Choma. Watu wanakula nyama choma na nini na chakula cha Kiswahili, au sio? Sasa hapa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika hapa ujumbe ambao nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. By the way, jumbe zipo nyingi nyingi kweli. So mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Hapa moja kati ya kitu ambacho by the way ni kama alikuwa anajibishana na mashabiki zake. Kuna shabiki mmoja ambaye amekuja na kumwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, zilikuwa ni siku kama 5 zimepita, niweza kukuletea kuna jumbe aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat pia. Na kulikuwa na wanaume wengi wanataka kumuoa, lakini Hamisa akamwambia yeye hataki kuingia kwenye ndoa, hataki kuingia kwenye ndoa kwa sababu tayari ana mahusiano yake na bado anajiona bado kuingia kwenye ndoa. Ni kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch pia anasema yeye pia bado kuingia kwenye ndoa. Kuna vitu ambavyo anavifanya so hazani kuingia kwenye ndoa kwa sasa. Sasa Hamisa, kuna huyu shabiki amekuja na kumwambia kwamba you need a man. So huyu hapa anamwambia unahitaji mwanaume. Stop trying to convince yourself that you don't need. Kwamba wacha kujaribu kujishawishi mwenyewe kwamba huhitaji mwanaume. Anasema God bless you, Mungu akubariki sana. So huyu shabiki yeye amekuja na kumchana Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kudai kwamba hahitaji kuingia kwenye ndoa wala hahitaji ndoa, hahitaji kuolewa. So huyu hapa anamwambia wacha kujishawishi mwenyewe, kujaribu kujishawishi mwenyewe eti hauhitaji bwana. Wewe unahitaji mwanaume wewe. Sasa Hamisa akaja akamjibu shabiki kwa kumwambia kwamba Mungu wangu, why huyu ananifokea? Akaweka emoji za kucheka. Anasema wapi nimesema I don't need a man? Wapi nimesema kwamba sihitaji mwanaume? Wapi nimesema sina kwanza? Kwamba anasema wapi amesema kwamba hahitaji mwanaume na wapi ambapo amesema hana mwanaume, yani yupo single. Unaona bwana. So huyu shabiki Hamisa anaona kama anamfokea. Anamuuliza wapi nimesema mimi sina wapi nimesema mimi sina mwanaume na wapi nimesema sihitaji mwanaume. Anasema hey, haya bwana, God bless you pia. Akaweka emoji za kufyonza. So huyu Hamisa amemwona huyu shabiki ni kama ni anajaribu kumfokea sasa, hamwambii bali ni anamfokea, unajua zile. So hapa wacha nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu akaja akasema kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa huyu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Gusa hali yake ya kifedha, umwagilie uwafungulie milango mipya ya baraka. Ibariki siku yangu pia. Huyu akaja akasema Tanzania nzima hakuna mdada mzuri kama huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba tumia na wewe tukuone. Huyu akaja akasema kwamba hakuna bongo movie wala msanii anayemfikia Hamisa kwa uzuri Afrika Mashariki. Hamisa ni zaidi ya kachumbali kwenye pilau. Huyu akaja akasema kwamba watasubiri sana kwa sababu kwamba sawa, lakini usimsogeze Rwanda. Anasema utamfukuza huku kuna pisi za hatari. Yakasema kwamba kama wewe ni mwanamke basi iga upambanaji wa huyu utafanikiwa. Huyu akaja akasema unatuchanganya sana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hakuna mtu ambaye anamzungumzia Hamisa vibaya isipokuwa wale walio na utindio wa ubongo. Huyu akaja akasema kwamba huyu malaika ni wa wapi jamani? Misa shemeji yetu yule Kevin Soax ana haha kweli kweli, au utamtoa roho yule, anakuhitaji. Huyu akaja akasema Hamisa hivi Kinyesi chako kinanukaga kweli? Watu wanafika mbali sana jamani, watu wanafika mbali sana. Huyu akaja akasema kwamba ananuka kama huyu akaja akasema kwamba a queen and nothing reza. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa si uwe tu malaika jamani, maana wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba pole sana kwa jana Dafesta kwa kuguswaguswa na vijana wasiotumia perfume au lotion. Huyu akaja akasema mashallah, kivutio cha taifa. Huyu akaja akasema kwamba mafanikio yako yananipa nguvu ya kuamini kuwa ipo siku na mimi nitatoboa inshallah. Huyu akaja akasema Diamond alikuwa na faidi sana, mrudiane basi mama. Huyu akaja akasema kwamba hauna kazi zaidi ya kuleta ujinga kwenye peji ya wenyewe. So huyu hapa mashabiki wa Hamisa wanamwambia ni kama amekosa kazi ya kufanya, so anaanza kuleta ujinga kwenye peji ya Hamisa Mobetto baada tu ya kumgusia Diamond Platnumz hapa kwenye peji ya Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba very very demua, nakupenda sana kama umeliona kalio. Okay, kwa sababu kwamba siku usitupige makeup tuone, kwamba siku usitupigie makeup tuone unaonekanaje. Huyu akaja akasema mbona anasema kwamba wewe you are no longer a girl, wewe ni mama wawili. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kama ni kusifia utaangalia tu message zangu wala hautonijibu kwa sababu kwamba hata kama nikikusifia utaangalia tu message zangu wala hautonijibu kwa sababu utaona unajisumbua bure. Niseme tu wewe ni wa kawaida sana. Anasema kama mpenzi wangu tu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba sexy lady, beautiful number one. Oh baby, I love you so much. Mke wangu punguza kujiachia huko kwa Biden, au utawaweka watu roho juu juu.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.